Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa shafi'i dhunubina habibi ilahi alalamin Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jami'i anbiya'illahi wal mursalin. Tuendelea na kitabu cha pili. Vile vile pia hichi ni kitabu Ar-Riyadhus-Salihin ambacho kimeasisiwa na mzee wetu almarhum Alhaji Ali Athman, ambaye kutoka zamani amekianza kukisomesha hichi kitabu na amekiwata leo kwa watoto wake ambao waendelea nacho na waendelea na darasa kama hizi, ikiwa tuko katika mlango babu al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, mlango wa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Kabla hatujaingia kwenye hadithi ya 9 kuendelea, masala haya hayafungamani na watu maalum. Wengine huwa wakiona mathalan kuamrisha mema na kukataza maovu yafungamana na mashekhe au maustadhi au wanazuoni na mfano wake. La, kila muislamu ana haki ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Kila muislamu, yategemea tu ya kwamba wewe mizani yako ushafahamu kwamba hili jambo ni la nini, la makosa. Kuna masala ambayo kwamba ni ya makosa yoyote katika hisi aweza kujua, si lazima mpaka awe ni mtu fulani. Sote ambao kwamba tuko hapa, awe ni mtoto awe ni mtu mzima, mwida ushafikia katika albulugh, waelewa kila kitu. Kuna mambo ukiyaona wajua wazi haya nini ni makosa tu. Kwa hiyo wewe ukishaona kwamba hili jambo ni la makosa, ni haki yako pale pale ufanye nini? Ulikataza lile jambo. Haina haja mpaka ungojee sijui mtu fulani au namna gani. La, haqul amri bil ma'rufi wan nahyu anil munkar ni ya nani? Ni ya kila yoyote katika Uislamu. Umemuona mtu afanya jambo ambalo si zuri, basi wewe msimamishe na umwambie bwana, hilo ufanyalo si zuri. Pengine inaweza kuwa ni mtu amekuzidi, au inaweza kuwa ni mtu huna uwezo ule, waweza ukamfikishia mtu ambaye kwamba anao uwezo ule wa kuweza nini, wa kuweza kumfikishia yule ambaye kwamba amekosa lile jambo. Na vile vile kuna aya ambayo kwamba yagongana na masala haya al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Yawezekana pengine mtu akaenda akaona ya kwamba kuna mgongano baina ya nini, ya aya hii na baina ya hizi riwaya ambazo kwamba itakuwa tutazisoma katika mlango huu. Mwenyezi Mungu atuambie katika Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Hii ni aya Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, la yadhurrukum, hawadhuru nyinyi, man dhalla, yoyote aliyepotea, idha ihtadaytum, ikiwa nyinyi mmefanya nini, mmeongoka. Umeelewa nini katika hii aya? Umeelewa ya kwamba yule aliyepotea muatilie mbali na upotevu wake, shauri zake. Mwida wewe umeongoka, mwida wewe katika njia sawa sawa, yule aliyopotea fanya nini? Muatilie mbali. Kwa nini basi al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar? Je, kuna mgongano baina ya hadithi hizi na baina ya hii aya? Haya ni masala ambayo kwamba yaitwa nini? Mushkilat. Tulipokuwa madrasa kule ilikuwa waleta aya ambazo kwamba zagongana zina mushkil, au waleta aya na hadithi ambazo kwamba zafanya nini? Zagongana. Lakini haina maana ya kwamba kuna mgongano. Pengine ni ile fahamu yako yaweza kuona kwamba kuna mgongano, lakini hakuna mgongano. Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum, jilazimisheni na nafsi zenu, la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, hawadhuru nyinyi aliyepotea ikiwa nyinyi mmeongoka. Ni baada ya kuwa tushamnasihi yule bwana hataki kutusikiza. Kwa ufupi tu, tumemwona mtu afanya makosa, tukana tukamlingania, jamani, yale unayofanya si sawa, ni makosa, lakini hakusikia. Akaenda mwingine akamfahamisha, hakusikia. Wengine wakamfahamisha, hakusikia. Basi yule ndio atathubutia kwenye hii aya, tutamuata na nini? Na upotevu wake, na sitaangalia. Lakini haina maana ya kwamba tusimlinganie kabisa. La, kumlingania ni lazima. Al-amru bil ma'ruf ni wajib, lazima tuamrishane mema na ukatazana maovu. Hadithi Ni hadithi ya 9 ambayo imepokewa na Abi Sa'id al-Hasan al-Basri anna Aidh ibn Amr radhiyallahu anhu dakhala ala Ubaidillah ibn Ziyad. Huyu Aidh ibn Amr aliingia kwa huyu Ubaidillah ibn Ziyad. Ubaidillah ibn Ziyad mumfahamu? Mumjua Ubaidillah ibn Ziyad? Ha? Hamumjui? Hizi ni katika shakhsia ambazo kwamba ni muhimu wanafunzi mumjue. Ubaidillah ibn Ziyad huyu akitaja wengine humlaani, laanatullahi alayhi, kwa sababu ndiye ambaye kwamba aliyemuua nani? Mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-Imam al-Hussein. Sio? Ubaidillah ibn Ziyad alikuwa ni wali al-Kufa ambaye kwamba amewekwa na nani? Na Yazid, na amewekwa kama wali al-Kufa, lengo lake lilikuwa ni moja tu, ni kushughulika nani? Na al-Imam al-Hussein. Ni katika ulati ambao kwamba ni mutakabbirin, walikuwa na kibri, ni katika ulati ambao kwamba walikuwa hawasikii muadhini. Ubaidillah ibn Ziyad. Yazid ibn Muawiya bila shaka mfahamu, baada ya kufa Muawiya alioshika zimamu alikuwa nani? Ni Yazid ibn Muawiya. Kisa kwa ufupi tu ili muweze kufahamu Ubaidillah ibn Ziyad ni mtu wa aina gani, na utaona namna katika hadithi hapa anavyomdharau sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yazid alipoketi katika utawala, wali al-Kufa wakati ule alikuwa nani? Nu'man ibn Bashir. Nu'man ibn Bashir ni sahaba katika masahaba wa Mtume, lakini alikuwa kidogo yeye akitasarraf na hikma na mfano wake. Baada ya Yazidi kutoa amri kwamba al-Imam al-Hussein yuwaja wapi? Yuwaja Kufa, na yuwaja kufanya nini? Kutengeza jeshi la kumpiga nani? La kumpiga Yazid. Akamweka huyu nani? Ubaidullah ibn Ziyad, ambaye Ubaidullah ibn Ziyad mkisoma tarikhi yake alikuwa ni dhabahun safah, yani alikuwa kazi yake yeye ni kuua, alikuwa hataki hata kusikiza kadhi asema namna gani, ni ile fikra yake katika akili tu imemjia basi, huyu afaa kuuliwa atauliwa, huyu ni kinyume na mimi atamuua. Na ameua wengi katika nini? Katika wafuasi wa al-Imam Ali, kwa sababu al-Imam Ali alivyokuwa kiongozi, asima ya daula yake ilikuwa wapi? Ilikuwa Iraq, ilikuwa Kufa. Kwa hiyo alikuwa na wafuasi wengi katika Al-Kufa. Sasa alipokwenda pale, ikawa al-Imam al-Hussein mtoto wa nani? Wa al-Imam Ali. Kwa hiyo bila shaka wengi katika watu wa Kufa watakuwa waamini kwa nani? Kwa al-Imam al-Hussein. Akamweka huyu Ubaidullah ibn Ziyad, akawa kazi yake yeye ni kumfuatilia mmoja baada mmoja ambaye kwamba ni wafuasi wa al-Imam Ali na wafuasi wa al-Imam al-Hussein, kumuua mmoja baada ya mmoja. Kwa hiyo huyu alikuwa ni kiongozi ambaye kwamba ni dhabah, mchinjaji na nini na mfano wake, wala hajali, la yatawarra. Ukisoma tarikhi yake utaona kwamba hakuna tofauti na wafalme wengine waliokuwa waovu katika kuua na mfano wake. Na katika mmoja alowaua ni mmoja katika wafuasi wa al-Imam Ali aitwa Maitham at-Tammar. Huyo alimuua Maitham at-Tammar, mmoja katika wafuasi wa al-Imam Ali. Mwingine aitwa Hani ibn Urwa, mmoja katika wafuasi wa al-Imam Ali, na wengine wengi. Na katika jumla ya hao pia alomuua nani? Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqil ni ibni ammi yake nani? Ibni ammi yake al-Imam al-Hussein tu. Manake Aqil ni ndugu yake al-Imam Ali, ambaye ndio babake nani? Ndio babake Muslim. Huyu ndio alikuwa ametumwa na al-Imam al-Hussein kwenda wapi? Kwenda Kufa, kwenda kujua je, wale watu wa Kufa ni kweli walikuwa wamhitaji aende au asiende kule. Na alipokwenda Ubaidullah ibn Ziyad akamtukua, akamfanya nini? Akamuua. Kwa hivyo huyu alikuwa ni muuaji, wala hakuna msalimu mtume, wala hata kujua kwamba huyu astahiki. Haya ni mambo ambayo kwamba lau atatasarraf kwa hikma tu. Ikiwa mtu umemshika unaye wewe, una jela, una kila mweke jela khalas, Miaka utakayo wewe, lakini kwa nini mpaka umuue umtinde? Tena kumtinda akimaliza umweke kwenye nini? Kwenye mikumbi ya nini ya mitende, watu wote wamuona na mfano wake. Hii ndio hali aliyokuwa nayo nani? Aliyokuwa nayo huyu Ubaidullah ibn Ziyad. Sasa huyu sahaba Aidh ibn Amr aliingia kwa nani? Kwa huyu Ubaidillah ibn Ziyad. Faqala, akasema, ay bunayya inni sami'tu Rasulallah, ewe kijana changu. Huyu sahaba ameingia kwa nani? Kwa Ubaidillah ibn Ziyad, wakati alipokuwa nani? Alipokuwa ni wali al-Kufa. Amwambia kijana changu, inni sami'tu Rasulallah, hakika yangu mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul inna sharra ar-ri'ai al-hutama. Inna sharra ar-ri'a, hakika shari ya wale watunga, al-hutama ni wale ambao kwamba watumia ugumu na watumia uzito katika nini? Katika uongozi wao. Yaani ikiwa wewe una raia wako chini yako na ikawa wale raia wawatumilia nguvu, wale raia wawaua bila ya nini? Bila ya huruma, watumia nguvu ambazo kwamba si za kibinadamu kuwatumikia wale raia wako, basi Mtume asema hao ni shari ya ruat, ni shari ya wale watunga ambao kwamba wako katika ardhi hii, hawana sikitiko na wale watu ambao kwamba wako chini yake, akimaanisha kwamba wewe Ubaidillah ibn Ziyad huna huruma na hawa watu wako, wawaua tu wewe. Fa iyyaka an takuna minhum. Huyu sahaba amtahadharisha nani? Ubaidillah ibn Ziyad, amwambia na kutahadharisha wewe, an takuna minhum, uwe ni mmoja katika ya hao arruat ambao kwamba wawatumilia ugumu na kuwaua raia wako bila ya huruma, na kutahadharisha. Faqala lahu Ubaidullah ibn Ziyad, akanena kumwambia nani? Kumwambia huyu sahaba. Ubaidullah ibn Ziyad yeye si sahaba, lakini angalia sura mantiki yake anavyoitumia kumwambia nani? Kumwambia sahaba, ili ujue kwamba ni mtu aina gani. Amwambia fa innama anta, hakika si lingine wewe, min nukhalati ashabi Muhammad, ni katika vumbi vumbi la wafuasi wa Mtume Muhammad. Yani kana kwamba wewe ni katika wale masahaba wa nini? Wa chini chini kule, wataka kuniambia nini? Wajua lugha za majabari wewe. Yeye ashaketi kwenye ule uongozi pale, aona watu wote ambao kwamba wako chini yake ni kama viatu tu. Amwambia ndo ijlis, amwambia keti chini wewe, wazungumza na mimi kama nani? Wewe ni katika min nukhala, vumbi vumbi tu la nini? La ashabi Muhammad, la wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala, huyu sahaba akamwambia huyu Ubaidillah ibn Ziyad, wa hal kanat lahum nukhala, je, hawa masahaba walikuwa wao ni vumbi? Innama kanat an-nukhalatu ba'dahum wa fi ghairihim, hakika si lingine wale wa chini chini ambao kwamba wawaona kwamba ni wavumbi vumbi na mfano wake, walikuwa ambao ni nje ya masahaba ndio ambao kwamba waweza kukaa pa daraja hiyo, lakini masahaba wote daraja yao nini? Daraja yao kwa Mwenyezi Mungu na kwa Mtume nini? Ni kubwa. Hauwezi wewe kumwambia sahaba kwamba nani ni vumbi katika mavumbi ya nini? Ya masahaba. Hakuna tofauti katika masahaba, masahaba wote daraja yao ni moja na mfano wake. Sasa angalia lugha za huyu Ubaidillah ibn Ziyad, sura anavomjibu sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii ni yatuambia nini kufungamana mlango wetu al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar? Watuambia ya kwamba iwe itakavyokuwa, hata kama mtu atakuwa ni kiongozi, atakuwa ni wali, atakuwa amekalia kiti, lakini muda umeona ana mambo ambayo kwamba yayafanya ni ya makosa, na wewe uwezo wa kumwambia unao, basi nenda kamwambie. Ile ndio al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Bali hiyo katika ubora zaidi wa afdal, ubora zaidi wa al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar ni kumface au kumuelekea mtawala na ukamwambia wewe wafanya makosa, na bila ya kuogopa kwamba baada ya pale atakufanya Kitu gani? Mtu kama huyu ambaye kwamba yeye ni dhabah, ni muuaji, lakini huyu sahaba amesimama mbele yake na akamwambia kwamba wewe lazima ufanye kinamna hii bila ya kuogopa ya kwamba pengine aweza huo pia mimi akanifanya nini, akaniua au akanifanya kitu chochote kibaya. Hii ni katika al-amru bil ma'ruf na an-nahyu 'anil munkar. Al-ashir, hadithi ya 10, an Hudhaifa radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال. حديث iliyopokewa na Hudhaifa kumpokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, asema walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, la ta'murunna bil ma'ruf, hakika mutaamrisha sana mambo mema, wala tanhawunna 'anil munkar, na mutakataza sana mambo ya munkar, au la yushikanna Allahu, au atakurubia Mwenyezi Mungu, an yab'atha alaykum iqaban, awatumilizie nyinyi mateso au adhabu, minhu, kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu, thumma tad'unahu, kisha mutamuomba Mwenyezi Mungu, fala yustajabu lakum, wala hamutojibiwa katika ile dua yenu, kwa sababu mumeata nini? Mumeata kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa hiyo utakuta kwamba hili ni jambo muhimu sana katika mujtamaa wa Kiislamu, ambao kwamba lau Waislamu wataliwata jambo hili, basi Mwenyezi Mungu aweza kuteremsha adhabu kali kwa Waislamu kwa kule kuwata kuamrishana mema na kukatazana maovu. Rawahu Tirmidhi, imepokewa na al-Imam Tirmidhi, wa qala hadithun hasan, na akanena kwamba hii ni hadith hasan. Tusome na hii hadithi ya mwisho inshallah tufunge darasa yetu kwa leo. Al-hadi ashar, hadithi ya 11, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال. حديثي iliyopokewa na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kumpokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, asema afdalul jihadi, bora zaidi ya jihadi, kalimatu adlin, ni kilma cha uadilifu, inda sultanin jair, mbele ya sultani mjeuri. Maona afdalul jihad, katika bora zaidi ya jihadi, kalimatu adlin, ni kilma cha uadilifu, manake kilma cha ukweli, kumwambia ukweli yule kiongozi au sultani au mfalme ambaye amekalia kiti na akawa yuwafanya ujeuri, akawa afanya mambo ambayo kwamba ni ya makosa. Basi hadithi yatuambia afdalul jihad, bora zaidi ya jihadi si kushika panga wala nini, la, ni kuwa na uwezo wa kumwambia ukweli yule kiongozi ambaye kwamba ameketi katika kile kiti, lakini yuwahukumu dhulman wa udwana, umwambie ukweli kwamba bwana wewe wafanya makosa, fanya hivi, bwana hili ulifanyalo si sawa, ni dhulma. Basi hii ni ndio afdalul jihad. Na vile vile pia imeingia katika nini? Imeingia katika mlango wa al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, wamwamrisha yule bwana, manake asa kule kumwambia yale maneno yakamfanya yule bwana, ikiwa ni mtu akusikia, akasikia na akawata yale maovu ambayo kwamba awafanyia watu au yuwayafanya. Inshallah kwa hizi hadithi tulizosoma chache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.